Naam, ulipo popote ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Hii ni meza magazeti leo 30 Agosti 2021. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa 8, ikiwa tumebakiza tu siku moja tuweze kuvuka na kuingia mwezi wa 9 2021. Uko nami Prince Emma ambaye nitakupitisha katika magazeti, hasa tukigusa vichwa vya magazeti vilivyogusa mioyo ya Watanzania mengi. Lakini nikwambie tu nyuma ya kipindi hichi ni kwa udhamini wa Vodacom. Vodacom anakuambia twende mjini, fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini popote ulipo Mtanzania. Hii ni fursa yako sasa, unasubiri nini? Twende moja kwa moja katika magazeti ya leo 30 Agosti 2021. Niko na gazeti hapa la Nipashe. Katika gazeti la Nipashe katika mkolezo wa rangi nyeusi anasema Gwajima tozo miamala ya simu kutikisa bunge. La, habari hizo utazipata katika ukurasa wa pili magazeti hili la Nipashe, akizungumzia Gwajima, lakini pia tozo za miamala ya simu zinagusa nini na zinahusu nini. Jichukulie nakala yako, fungua katika ukurasa wa pili uweze kujipatia mengi yanayojiri katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia chini hapa anasema hatimaye Hamza azikwa Dar es Salaam. Hamza huyu ni yule gaidi ambaye alifanya tukio tarehe 25 ya mwezi huu Agosti 2021 pale maeneo ya Dar es Salaam karibu tu na ubalozi wa Ufaransa, huku naye pia akishambuliwa na askari na hatimaye kupoteza maisha. Amezikwa Dar es Salaam kutokana na utaratibu ambao umejitokeza, ndugu zao kutojitokeza. Na katika gazeti la Majira, gazeti huru kabisa la kila siku, hospitali zapewa onyo bima ya afya kwa wote. La, hospitali zimepewa onyo hasa zizingatie swala zima la bima kwa Watanzania wote. Hii itakuwa ni fursa sana kwa Watanzania popote ulipo, jichukulie bima yako ya afya ili uweze kupata huduma popote ulipo. Lakini pia unaweza kuendelea kufuatilia habari hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira uweze kufahamu ni yapi yanayojiri hasa akigusia ripoti hizi za hospitalini kupewa onyo swala zima la bima. Lakini pia hapa chini nasema askofu atumia uchaguzi Zambia kuifunda Afrika. Ameutumia namna gani? Jichukulie nakala yako, fungua katika ukurasa wa 4 utazipata habari nyingi kemikemi hasa katika gazeti hili la Majira. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, vyama vya siasa kuanza kukaguliwa leo. Na tukielekea katika uchaguzi wa vijiji, lakini pia katika harakati mbalimbali, vyama vya siasa sasa vimeanza kukaguliwa leo, hasa vihakikishe kwamba mambo yanaweza kuwa vizuri. Hasa tukizungumzia vyama vya siasa vipo vingi, ikiwa CCM, Chadema na vingine vingi. Katika gazeti hili unaweza ukajichukulia na hasa ufungua katika ukurasa wa 4 uendelee kujipatia mengi yanayojiri katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini pia hapa chini nasema waziri mkuu awazawadia milioni 2 walimu wa kujitolea kufundisha Tabora. Hao walimu ambao wanajitolea hasa kufundisha yale mafunzo ya ziada. Kwa mfano walimu ambao huajiriwa unaweza kujitolea kwa namna moja ama nyingine ili kutoa msaada hasa Watanzania wote waweze kupata elimu, maana elimu ni ufunguo wa maisha. Katika ukurasa wa 4 unaweza kaendelea kujipatia nakala yako ya Jamvi la Habari uweze kuzifahamu nyingi na habari nyingi ambazo zimejitokeza katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika gazeti la Mwananchi, bunge la ng'aka deni la ATCL. Bwana, hapa na waona tu baadhi tu ya wajumbe katika bunge, anasema katika ukurasa wa 4 utazipata habari hizi magazeti hili la Mwananchi. Lakini pia hapa chini nasema familia ya mzika Hamza usiku, risasi za chelewesha. La, kutokana na kupigwa kwa risasi zimechelewesha mazishi haya kufanyika, lakini pia mazishi yamefanyika maeneo pale Dar es Salaam. Pichani hapa naona tu baadhi ya watu wakiwa katika msiba, lakini pia kaburi ikiashiria kabisa kwamba hili ni tukio lile ambalo Hamza amefanyiwa hasa kupata huduma ya kuzikwa. Na katika gazeti la Uhuru, lakini kabla sijaingia katika gazeti hili la Uhuru nikwambie tu nipo kwa udhamini wa Vodacom. Vodacom anakuambia twende mjini, fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kujishindia bajaji, bodaboda au daladala ya kufikisha taoni popote ulipo wewe kijana, baba, mama. Unasubiri nini sasa? Hii ni fursa ambayo imekuja mpaka mlangoni. Jichukulie, fanya miamala mingi uweze kujipatia nafasi ya kujichukulia daladala, bodaboda au bajaji. Bwana, tukiingia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, gesi mambo safi. Gesi mambo safi. Hapa pichani naona tu baadhi ya migodi ya gesi ambayo inasaidia kuzalisha gesi Tanzania, ikiwa kwamba sasa kutokana na uwepo wa gesi sasa mambo yanaanza kuwa safi nchini Tanzania. Lakini pia pichani hapa anasema Majaliwa agiza magogo 84,000 yapigwe mnada.
Bwana, haya magogo kwa nini yapigwa mnada? Jichukulie nakala yako, fungua katika ukurasa wa pili utazipata habari nyingi. Pichani hapa namuona waziri mkuu huyu wa Tanzania Dr. Majaliwa akiwa katika agizo hilo la kupigwa mnada magogo haya ambayo yametolewa. Lakini katika gazeti la Mwanaspoti michezo na burudani hapa anasema kata kiu ya michezo na burudani. Ewe Mtanzania ambao unapenda michezo, sasa katika gazeti hili la Mwanaspoti hapa pichani naona gazeti zima limejazwa na rangi fulani hivi. Hii ni rangi ya njano kijani. Asijui kwa nasema Yanga ina watu. La, pichani hapa naona baadhi tu ya wachezaji wakiwa wanaonyesha alama ya kujaza. Huyu sio mwingine ni Heritier Makambo, anasema kwa Mkapa kwatapika. Makambo aanza kwa kuwajaza. Manara Djuma wafunika uwanja. Hapa bwana naona baadhi ya mashabiki wa timu hii ya wananchi wamejitokeza leo sana kwa Mkapa pale Dar es Salaam. Ilikuwa ni kuhitimisha maadhimisho ya siku hizi za mwananchi. Lakini pia tunaona hapa matokeo ni 1-2. Nani amechapwa? Jichukulie nakala yako uweze kuipata habari hii moja kwa moja. Lakini pia naamini umeitazama, umeona kilichotokea katika uwanja ule wa Mkapa. Yanga ameweza kufunga goli 1 na ile timu inatokea maeneo pale Zambia. Lakini pia nikwambie kufikia hapo sina la ziada mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Ni kwase tu endelea kutufollow katika mitandao yetu ya Instagram, lakini pia katika mitandao ya YouTube andika tu Serengeti TV uweze kujipatia na uweze kuingia katika familia ya Serengeti TV. Mimi ni Emmanuel Daniel, nikutakia siku njema.